Komenti yako ya mwisho kwa Kajala, na jana ilikuwa birthday ya Paula. Tukashuhudia tukamwona Rayvanny anamwimbia pale sana, lakini kipindi cha nyuma Paula huyu na Kajala na mamake Kajala walikuwa karibu na Harmonize baada ya wakati mama akiwa na mahusiano. Baada ya kugombana wameonekana karudi huko. Kwako na komenti ipi baada ya kuona ile picha ya jana?
Kwanza mimi mzazi, naongea hapa ndio maana nimeshusha hata toni yangu. Mimi ni mzazi, mimi ni baba na mtoto wa kike Marichui, binti yangu mkubwa tu na ana akili. Namwomba Mungu amjalie kwanza asimame katika maadili mema ya shule, lakini asimsahau Mungu. Mimi niwakumbushe tu wazazi wenzangu, mtoto ukiacha kumpa, kumuonyesha hofu ya Mungu, kumpeleka katika misingi ya Mungu, lazima mbele atakengeuka tu. Lazima mbele atakengeuka.
Lakini zikafika umri mkubwa wa miaka kavuka,
Yaani bado miaka 19 bado mdogo. Miaka 19 mzazi huwezi kumruhusu mtoto anakatika kiuno mbele yako na mwanaume, wanakumbatiana na mwanaume, mzazi umekaa pembeni unafurahia, unarekodi. Kiukweli mimi tufanyeni sisi kama Watanzania tumuombee. Tumuombee Kajala aweze kusimama kama mzazi. Na tusimsakame.
anateleza wapi kwani?
Unajua tunapomwataki tunazidi kumpanikisha. Hatutaki kumsakama wala kumwataki. Tunatakiwa tumuombee Mungu aweze kuishi kama wazazi wengine tunavyoishi. Kwa sababu mimi nafikiri sehemu moja tu ni kuwa na hofu ya Mungu. Kajala aongeze ibada, lakini aongeze kumtengenezea mtoto kuwa na hofu ya Mungu. Mtoto anapoelekea sasa hivi haogopi mbele ya mama kukumbatia mwanaume. Mimi na umri huu hapa, umeona umri wangu, nikienda Kigoma mke wangu kule, mimi huku. Kwa sababu hata kama umefunga ndoa, mzazi ana heshima. Yaani huwezi kukaa barazani na mzazi, kwa sababu si Kigoma hatuna sebule, tuna baraza, tunakaa barazani nje. Huwezi kukaa eti nikae na mke wangu hapa nimkumbatia na alafu pembeni kakaa babangu au mamangu. Sio heshima. Hatukulelewa hivyo. Hata kama nimeoa, lazima mke wangu atakaa upande wa mama, mimi nitakaa kwa baba. Kwa sababu tayari tumeshatengenezewa hofu ya Mungu. Wanasema katika nyumba mzazi baba na mama yani unatakiwa kuheshimiwa sana, hasa mama. Mama unatakiwa umheshimu sana. Sasa ukiona mtoto anafika kitendo anakumbatiana na mwanaume, wanacheza, alafu mama uko pembeni unafurahia. Kiukweli tumuombeeni Kajala. Tusimsakame. Mimi na mimi nawapinga wote wanaomsakama. Wanaomsakama nawapinga sana. Lakini tu nimwambie Kajala amrudie Mungu, kwa sababu lazima usimamie misimamo ya imani, lakini lazima uwe na hofu ya kumtengenezea mtoto kuwa aijue kesho yake. Binti bado mdogo sana, ana future kubwa sana. Jiulize, huyo mtu ambaye unaona sasa hivi anacheza na mwanao, anafurahi, kuna mwanamke mwenzie kama yeye Kajala analia, yuko na mtoto ambao naye alikuwa anapewa raha hizo hizo, lakini leo hizo raha zipati, yuko analea mwenyewe. Ajiulize, yule ni mwanamke ana kasoro gani? Hana kasoro. Kwa hiyo aangalie mwenzie aliumia wapi na yeye anachokitengeneza kitafikia wapi. Kwa hiyo kikubwa arudi ajitafakari. Ajitafakari, awe na hofu ya Mungu. Kwa sisi Waislamu wanasema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Na nimwambie tu Kajala, mtoto mwema umletea faraja mama akiwa duniani na hata asipokuwa duniani. Katika Waislamu tunasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vitatu: elimu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa, au walidan swaliha, au mtoto mwema. Mtoto mwema unamtengenezaje? Hapo ukiwa duniani. Kwa hiyo amtengeneze mtoto awe mwema ili yeye apate baraka akiwa hai na akiwa ametangulia. Tumuombee Kajala. Anachokifanya hamkomoi Harmonize, anajichimbia kaburi yeye mwenyewe. Harmonize yuko na maisha yake vizuri, yuko na mpenzi wake wa Ulaya vizuri. Ana mpenzi wake mpya Ulaya.
Ana mpenzi wa Ulaya.
Na mimi nishaongea naye shemeji yangu vizuri, anakula mikataba yake vizuri. Kwa hiyo hamkomoi Hamo, anajiharibia yeye future yake.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.